Tuma watu wetu, tunatuma watu wetu, ndio tunatuma watu wetu, tunashirikiana na wachawi.
Kwenye chumba.
Lakini sasa itakuwa usituchome, usituchome,
Huo ugonjwa mliuleta wa nini?
usituchome, ili afe. Ili afe kabla hajapata utajiri. Afe kabla hajapata utajiri.
Leo nachoma.
Lakini sasa
Leo nawachoma.
tulituma wachawi.
Tunahitaji kuhubiri Injili, nyinyi mnazuia pesa.
Huyu ndivyo alivyo, anataka utajiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi hatutaki.
Kwa nini mnamzuia?
Akichukua sisi tutakwisha wote, tutakwisha.
Kwa nini msichomwe sasa? Malaika kamata. Au ndio nawatafuta?
Tutakuwa hatuna mtu, tutakuwa hatuna mtu.
Ni zamanta. Adana manaikuta. Nokopoko sakata. Nezemikata. Na kukamata we mzee, naanza na wewe. Mokoposa, umeonekana kwenye rada zetu. Malaika kamata huyu.
Tangu usiku mimi nateseka hivi, tangu
Nimo sakotata.
usiku. Huyu mwanamke amenipiga sana.
Leo ni eh?
Amenipiga sana huyu mwanamke. Amenipiga sana, nimekasirika.
Nisopokota. Nisokopokote. Sasa umeletwa control room.
Nimekasirika.
Ni samanda romo satana
Alikuwa peke yake, nikasema nitamshinda tu.
Eh?
Sasa nafanyaje sasa?
Tukufanye nini sasa? Tukufanye nini?
Sasa sijui.
Eh?
Labda mnisamehe.
Unaachia mali uachi?
Sasa sina tena namna.
Una namna?
Sina.
Aya, achilia hizo. Ni zamani mtoto.
Sina namna.
Acha auze.
Sina namna.
Nataka kusikia anauza kama alivyouza Jumamosi na zaidi. Ile ya Jumamosi ni kiwango cha chini.
Chukua, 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 niache.
Be free. Ni mosakata repenika mosata. Unataka kuchinja? Eh? Unataka kuchinja ndoa? Unataka umuue nani?
Kukua, nataka mume kuua, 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 kuua.
Unamuua nani sasa? Unamuua nani sasa? Eh? Dada. We nani? We nani? Namtaka asiye na damu na nyama, aliye ndani ya huyo dada wa kazi. Ni nani? Eh? Unapata nguvu kutoka wapi? Eh? Moto pita, moto pita. Eh? Umetumwa na nani? Utaki nini? Utaki kitu gani? Eh?
Nakufa jamani, nakufa mimi, nakufa, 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 nakufa mimi jamani.
Si umesema nataka kuua. Kwa nini ufe?
Chukua, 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 nakufa, sitaki tena, sitaki tena, nakufa mimi, nakufa, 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 nakuua, kuua, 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 kwetu, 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 mikono, mikono, mikono,
Eh? Sipige simu yangu. Ulikuwa unachukua nini? Eh? Nani alikutuma kwenye hii familia? Ajenda yako ilikuwa nini? Kuua. Nani alikutuma kuua? Kwenu ndio waliwatuma uje uue?
mikono.
Eh?
Naachia mikono, naachia. Hata ile kazi kule mimi ndo nimeachia, naachia, naachia. Namwachia jamani, namwachia, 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 namwachia jamani, niache, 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 nakuwa, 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 ni mimi, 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 nimalize.
Wewe ndio ulishika taa kazini kwa. Eh? Kwa nini alikuona kwenye ndoto? Eh? Ulikuwa unafanya nini?
Ni mimi, ni mimi, ni mimi, Namwachia, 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 naondoka, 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 naachia mikono yake, naachia mikono yake, naachia mikono yake, naachia, nawaachia, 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 nawaachia.
Sasa itakuwaje hapo ndani? Utaendelea kukaa au? Ulishikaje hiyo mikono?
Achia, achia, naachia, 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 naachia.
Waka moto, waka moto, napitisha moto, napitisha moto. Hiyo mission uliokuja nayo.
Naachia mikono yangu jamani.
Yes, tayari. Nokopoko sakatata. Be free. No more sandara. Remekisandara. Hapana nini? Umeweka nini kwenye tumbo? Eh? Walipokuwa nakula nyama ilikuwa ni nini?
Nyama, nyama, nyama.
Ilikuwa ni nyama gani?
Ya watu, ya watu, ya watu.
Kwa hiyo mmemlisha nyama ya watu. Eh?
Ndio, ndio.
Inaleta nini kwenye tumbo sasa? Inasababisha nini kwenye Eh? Inasababisha nini kwenye tumbo? Nyinyi mnalisha watu nyama ya watu ili nini kitokee?
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Hiyo nyama ya watu inasababisha nini?
Tumbo linajaa gesi, linanguruma.
Linajaa gesi. Na mtoto mbona anapungua tumboni?
Kizazi kinajikamua.
Eh?
Ndio, kizazi kinajikamua.
Naki kinajikamua.
Linanguruma, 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 likiachia inapungua. Ndio. Tusamee, siku ile tulikudanganya, tumeachilia, lakini tulikudanganya, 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 tulikudanganya. Tulikudanganya kweli.
Mlidanganya.
Ndio, tulikudanganya.
Adhabu ya kudanganya nini? Eh?
Tulikudanganya, tulikudanganya.
Ni kweli mliachia, ila mmerudi.
Hatuwezi kuachia. Ndio.
Mliachia
Tulienda kukaa kikao tukaona haifai.
ila mkarudi.
Ndio, ndio, tulikudanganya eti.
Kwa hiyo hamkudanganya. Nasema mliondoka, ila mkakaa kikao, mkarudi.
Tuliondoka ndio, tukaona haifai.
Mlirudi kwa njia gani? Eh? Mlirudi kwa njia gani?
Tulirudi.
Mlipitia mlango gani?
Ndoto tu, ndoto, ndoto, ndoto.
Ndoto. Ndoto. Leo nawatoa tena, na mlango wa ndoto na ufunga.
Hapana, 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 hapana,
Hamtapita kwa ndoto wala kwa chochote.
hapana, hapana jamani.
Haiwezekani kukaa hapo kwa moto huu. Nasema huu moto,
Huyo mtoto akizaliwa atatutesa jamani, atatutesa, atatutesa jamani.
huu moto haudanganyiki.
Huyu ni mtumishi mkubwa jamani, tu.
Si ndio maana analindwa na nguvu za Mungu.
Hapana jamani, hapana, hapana.
Nawatoa tena. 1, 2, 3, kwenda katika jina la Yesu. Rimakopoko sakati. Rimakopoko. Nena, nena, nena. Nguvu za Mungu zipite. Pepo hawezi kukaa Bwana. Sekunde tu anaondoka katika jina la Yesu. Tumbo likae sawa sawa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Katoto kakue, kakue, kakue. Nakopoko. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema kweli kweli. Ametupa neema nyingine tena ya kukaa uweponi mwa Bwana. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa matendo makuu unayofanya katika maisha haya tuliyo nayo. Nakushukuru kwa ajili ya neema na rehema zako. Ni wewe tu Bwana ambaye umetupa neema hii tena katika siku ya leo. Libarikiwe jina lako takatifu. Asante kwa matendo makuu unayoyatenda katika maisha yetu. Amen. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki. Tumesikia hizo amenaswa, jinsi ambavyo zinafunua Utendaji kazi wa shetani, jinsi anavyofanya kazi zake. Imeandikwa, hatutashindwa kuzijua hila za shetani. Shetani huwa anatumia hila, anatumia ujanja ujanja, anatumia utapeli. Hajagi direct. Akija moja kwa moja utamgundua. Huwa ana mizunguko mingi sana. Huyu wa kwanza amenaswa ya kwanza ni mtu ambaye huwa namwombea mara kwa mara. Ndio maana napenda sana watu ambao wanaleta majibu juu ya changamoto wanazokutana nazo. Unajua, unapomwombea mtu hali yake inavyoendelea akaja kukwambia, hata kama hali imekuwa mbaya zaidi au kuna improvement kidogo, jambo fulani limefanyika, anaporudi kushukuru, kuna kitu cha thamani sana kinaongezeka kwake. Mungu anaipenda sana hiyo kitu. Ndio maana Yesu alijiuliza, wako wapi wale kenda? Ina maana Yesu alikuwa anapenda feedback, anapenda ajue nini kinaendelea. Sasa wiki iliyopita ya huyu mama na mume wake walikuja kwa ajili ya maombi. Waliona mtu wa tofauti ameingia kwenye familia yao. Ni ndugu yao sawa, lakini wakasema mbona ujio huu umekuwa wa dharura kiasi hiki? Akakaa nao, na alipokaa nao siku anaondoka, wakaagana vizuri, wakaomba. Ni kitu kabisa halisi, wakaomba. Lakini wakati wanaomba, baba akajisikia shoti kwenye mkono. Alipojisikia shoti kwenye mkono, ikabidi aje kutoa ripoti kwa yule mgeni. Mara ya kwanza tulimnasa kwamba nyota ndio anaitumia, lakini sasa hivi amekututembelea. Ndio maana nakwambia vita hivi vya kiroho, ukisikia sijui ni bibi yake anatesa, sijui shangazi yake ndio ananifanya, usipigane kiroho kimwili hata siku moja. Vita ni vya rohoni. Ndugu, ongea naye vizuri, kaa naye kwa amani kabisa, ila ukiingia rohoni kung'uta kisawasawa. Unaona? Basi wakampokea yule ndugu yao. Alipoondoka wakaja kupiga ripoti kwamba kuna jambo tunaliona si sawa. Ikabidi tuombe pamoja. Ndipo ikafunuliwa kwamba walipoona nyota yao baada ya maombi nyota iliondoka kwa yule mtu. Ikawa imerudi kwa huyu baba. Ili kuboresha kwamba hii nyota kwa nini imemrudia, ikabidi atumwe ndugu aje awasalimie kawaida kabisa. Kumbe amekuja kuchukua nyota kuirudisha kule, na akafanikiwa kurudi nayo nyota. Sasa walipochukua ile nyota wakaipeleka kwa mganga wao. Sasa matambiko yao kwa yule mganga anatumia nguvu za joka. Wakati ninaomba na yule baba na mama, ndio nafikiri waliosikia, nafikiri kipindi cha Familia Bora niliirusha hiyo, wakasikia. Akawa anaongea anasema, naliona joka, joka linateketea. Anaongea kile kilichopaswa, kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo joka likateketea. Unaona, hivi vitu huwa ninapowaombea watu nafanya ufuatiliaji, na ndio maana ninaona kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa baada ya hilo joka, kweli huyu mtu akaona biashara anayoifanya imekuwa ya kuridhisha, imeongezeka. Unaona, nyota yake imerudi, anakuta biashara mambo yamekaa vizuri. Sasa ikatokea siku moja ya Jumamosi kikachanganyia sana. Yaani akafanya biashara ambayo hajawahi kuifanya. Akajiuliza, hii biashara mbona imekuwa kwa spidi namna hii? Unaona? Baadaye akaota ndoto. Ndio maana nakwambia ndoto ni za muhimu sana. Unapomuita Mungu, unapofanya maombi, kumbuka usipuuze ndoto unazoletewa. Usipuuze mawazo ambayo unapewa na Mungu. Ndoto zina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Akaota ndoto Eti yuko anatembea na yule mgeni aliyekuja kwao, anamuonyeshea kwamba mali zako ni hizi, anamuonyeshea vitu vya thamani sana. Yaani anaona vitu vya thamani sana, anamwambia hivi ni vya kwako, hivi ni vya kwako. Wakati anaonyeshwa hivyo vitu vya thamani, mara akatokea mzee mmoja. Huyo mzee akasema no, haiwezekani kupewa hivi vitu, akazuia. Alafu akaamka kutoka kwenye usingizi. Sasa akajiuliza sana, kwa nini huyu mzee amezuia? Ikabidi akaona hii ndoto siwezi nikakaa nayo. Aliporudi nyumbani akaona nzi hawa wa chooni wameingia chumbani, mahali ambapo huwezi kutegemea nzi. Puliza na dawa, nzi wametulia tu pale, wanaondoka wanarudi. Akaona pia hiki kitu sio cha kawaida. Baadaye akaota ndoto mama. Mama akaota ndoto kwamba mume wake ameugua mahututi kabisa, anahangaika jinsi gani ya kumpeleka hospitali. Hiyo ndoto ikawashtua, hawakunyamaza kimya. Wakaja, alipoomba yule mama akaona bado aona, Roho Mtakatifu anamwambia panda ngazi nenda pale Kaloleni aje kuonana, tuonane naye tufanye maombi. Unajua Mungu anaweza kukupa maelekezo. Unaweza ukafanya maombi, sio kwamba kwenda kumuona mtu mkashirikishana maombi kwamba haujakaa sawa sawa. Unapofuata maelekezo, kuna saa unaomba utasikia ondoka, nenda mfuate mtumishi fulani, au chukua sadaka itoe, au nenda mahali fulani kafanye hiki na hiki. Au maelekezo yanapotoka kwenye madhabahu ya Mungu, yanapotoka kwenye kinywa cha Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana. Sasa wengi wameomba wamekosea maelekezo. Wengi wameomba hawajasikia Mungu akisema. Wengi wameomba hawafuati kile Mungu alichoonyesha. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa unaonaje hayo mambo? Ndio wakati mwingine unaota ndoto za ajabu ajabu, lakini ukiziingiza kwenye kutafsiri utajua maana yake. Kuna fumbo Mungu anakuambia. Ni vitu vinaendelea rohoni, lakini vina maana kubwa sana kutokana na hali unayopitia. Sasa alipokuja huyo mama hapa kuomba kwamba hizi ndoto zimefululiza, hapana, nafikiri kuna ujumbe Mungu anasema na mimi. Basi tukaanza kuomba naye hapa jana, ndipo ukasikia hii amenaswa. Unaona, anasema atapata sana pesa, ndio maana tunamzuia. Kwa hiyo tunapoomba usifikiri shetani amelala usingizi, anasema basi nimemkosa. Wale ambaye anaonja maombi kidogo anapotea, anagusa madhabahuni anapotea. Nasema ni vizuri sana kujiunganisha na madhabahu ambayo imekufungua. Ni kitu cha muhimu sana kujiunganisha kwa sadaka, kujiunganisha kwa maombi, kujiunganisha kwa neno la Mungu. Ndio maana usiache kuisikiliza Radio Shalom 97.3. Usiache kufuatilia masomo ninayokufundisha kupitia Shalom Fire Online TV. Ni masomo ya muhimu sana. Tumekutunzia humo kwenye simu yako kiganjani, ili hata ukupata nafasi ya kusikiliza redio. Wengi wanasema kipindi hicho nilikuwa busy. Ukirudi kwenye mtandao ni bando yako tu. Unaweka Shalom Fire Online TV, unakuta kipindi kiko clear kabisa. Unakifuatilia, unapokea ujumbe wako. Kwa hiyo au unafuatilia hata wengine, unapenda mtu apokee ujumbe, si ajabu naye anapitia kwenye changamoto kama unayoipitia. Unaona? Sasa tumeisikia hii amenaswa jinsi ilivyokuwa inaendelea hapo. Anasema kumbe huyu baada ya nyota kurejeshwa, Tumeomba kwenye ulimwengu wa roho nyota. Unajua ninaposema nyota, wengine anawaza zile nyota za mbinguni. Nyota ni neema ambayo Mungu alikupa ulipokuja duniani, zile baraka zako. Sasa wachawi huwa wanaziona, kuzimu huwa inaziona, inaweza ikakuibia. Wanaweza wakachukua kipawa chako cha elimu. Ndio maana wengine wanaota wako shule ya msingi, ni kwamba kuna neema yako ilichukuliwa pale. Kuna kitu, na nyota ina vitu vingi, ina neema mbalimbali. Kuna wengine ana neema ya elimu, ana neema ya kuimba, yaani vipawa mbalimbali ulivyo navyo. Sasa hivyo ndivyo kwa kawaida vimewekwa kwenye maisha yako ili vikutoe kimaisha. Sasa wengi wamenyang'anywa hivyo. Ndio maana maisha anayoyaishi ni magumu. Kwa sababu nini? Ile neema ambayo Mungu alimpa hana. Hata katika utumishi vile vile, unaweza ukakuta mtu ameitwa kuwa mwinjilisti, mtu ameitwa kuwa mchungaji, au ameitwa kwenye huduma fulani, lakini amechange, anang'ang'ania mahali fulani kwa sababu ya pesa, kwa sababu pale ndio pana utukufu sana, labda ndio panasifika. Kwa hiyo unakuta anaacha kile ambacho Mungu amemuitia, anafanya kitu kingine. Ndio maana unakuta watu wengine wapo katika wakati mgumu sana. Anakimbilia kwenye biashara, kumbe yeye biashara haimo kabisa, ila tu kwa sababu wengine wanafanya na yeye amekwenda kule. Au unakimbilia kwenye kilimo, kumbe wewe sio mkulima. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako, na ni rahisi sana kujua ni kile ambacho kinakukereketa. Unaona? Ni kile ambacho unasikia huku ndani, hata ukikifanya unasikia raha. Kuna mwingine anaweza fanya hata bila pesa yoyote, anasikia raha. Kwa sababu gani? Ni kitu Mungu ameweka ndani yako, na uliletwa hapa duniani kwa ajili ya kufanya hilo jambo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nyota yake iliporudi, wazee wa ukoo katika ulimwengu wa roho sasa ndio hapa tumewasikia wakigoma, wakasema hakuna, harudishiwi. Naona harudishiwi, wamekomaa naye kabisa, hakuna kurudishiwa mali, atatutesa sana. Kwa nini wanasema atatutesa sana? Kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu, anampenda Mungu, wanajua pesa yake akiipata atapeleka kwenye madhabahu sahihi. Kwa hiyo ndio maana mizimu inakudhibiti sana uchumi wako, maana ukipata hela utawatesa. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Usifikiri uchumi wako utakuwa kilaini laini tu. Kuna watu wanajua ukitajirika wewe utawamaliza. Pesa yako itatumika kwa maangamizi. Unaona? Itatumika kwa maangamizi. Ndio maana unakuta wale walevi walevi tu wanamaliza pesa kwenye uzinzi, unakuta mambo yamewanyokea tu. Unabaki kulia, kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa nini wewe unachokifanya unafikiri ni kizuri? Kuzimu wanakuhate, wanakuchukia. Ndio maana katika kitabu cha Waefeso anasema, Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10, iweni hodari katika uweza wa nguvu za Mungu. Mungu ana nguvu, lakini anahitaji watu hodari ambao wako tayari kuisikia sauti ya Mungu na kusimama kiume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafikiri hiyo umenaswa imekufungua kwa sehemu kubwa sana, kwa sehemu kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo kuzimu wanachukia, wazee wa ukoo wanakasirika. Kule mizimu ule Wanyakyusa tunasema awasiuka. Yaani roho za watu waliokufa zinakufuatilia. Naona zinafuatilia maisha yako. Aliyekufa amekufa, lakini unakuta kuna maroho yanakufuatilia. Kwa hiyo alifanya vizuri, akaomba, bado anaendelea. Kwa hiyo ni vizuri sana kumfuatilia mwalimu wako unapopata changamoto. Ndio maana Yesu anasema muwe wanafunzi. Wanafunzi anakuwa karibu na mwalimu, lakini wengine unakuta umeomba naye tatizo lake limeisha, ndio kwa heri mwalimu, umuoni tena, umsikii tena. Sasa yakipata ya kumpata huko, ndio unakuta amekuja tena yuko hoi.
Kwa nini wewe unakuja? Unajua kanisani sio hospitali. Hospitali ukienda uko hoi mahututi, ukitibiwa ukapona, unaondoka, hutamani tena kurudi hospitali. Ni wagonjwa ndio wanaendaga hospitali. Ni tofauti na nyumbani kwa Bwana. Kwa Mungu sio kwa ajili ya matatizo tu. Kwa Mungu anasema ni mahali pa kukutana, msiache kukusanyika pamoja. Sio kwa sababu ya matatizo tu ulionayo ndio ukimbilie kanisani. Hata matatizo yakiisha, kumbuka kwamba madhabahu ni mahali ambapo unapata nguvu zako za kiroho. Ni mahali ambapo unapata nguvu zako za kiroho. Unafanya huwa nawaambia watu, ukija Jumapili kanisani una plug, yani ni kama unajaza chaji ya betri yako. Sasa wakati mwingine mara kwa mara jitahidi kumfuatilia mwalimu wako, mfuatilie kwenye YouTube, mfuatilie hata kwa mawasiliano, jitokeze wakati mwingine. Mungu amekubariki, mshirikishe basi mkufunzi wako. Valeria Mvungi, imeandikwa wapi hiyo? Mkufunzi na amshirikishe, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi mema yote. Unasikia mkufunzi wako anaenda kwenye injili, nenda support injili iende mbele, akahubiri. Valeria Mvungi ameshaandika, ameandika ni Wagalatia 6:6. Inasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi mema. Wagalatia 6:6. Haya, mkufunzi wako nipo hapa. Tushirikishane mema ndugu yangu. Kama kwenye matatizo tulishirikishana, basi hata kwenye mema tushirikishane. Ni kibiblia kabisa. Wagalatia 6:6. Yeah. Okay. Kwa hiyo hiyo ndio amenaswa namba 1. Amenaswa namba 2, anasema nataka kumuua mume. Huyo ni house girl na yuko nyumbani. Hebu fikiria, umeombewa hapa, unaambiwa kwamba nataka kuua mtu hapa nyumbani, ni msichana wa kazi, umempata, ni mgeni geni tu amefika. Nyumba amepaniki wote kwamba da, nini kinaendelea? Nikamwambia tulieni tu, hivi vita ni vya kiroho. Unaona, sio ndio unafika house girl ondoka kuanzia sasa hivi nisikuone hapa. Kuna nguvu kweli ndani yake. Sasa huwezi kujua chanzo cha nguvu ni nani. Mwingine amefika, kumbe bibi yake yuko ndani. Umemkaribisha nyumbani na anataka kuondoa mtu hapo ndani. Unajua nilikuwa namwombea mama yake, anasema tena nimemwacha na mtoto wangu. Nikamwambia usiogope, usiogope. Haya ni mambo ya rohoni. Unaona, Mungu anakufunulia kinachoendelea rohoni, na kizuri zaidi, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Haya mambo ninakuonyesha sio kuliogopa pepo, kulitetemekea. Ujue unaye Mungu mkuu sana ndani yako. Ndio maana anaweza akamuumbua shetani hila zake, siri zake, mipango yake. Wakati yuko kwenye process ya kuiua ndoa, tayari amekwisha kufunulia. Sasa akifufunulia, unachohitaji ni hekima. Ninafanyaje? Sio sasa kumfukuza tu msichana wa kazi. Labda kumbe hekima ni kumleta naye anaswe hapa. Ukimleta tukanasa, tumempata kondoo, lakini namrudisha kwao, sitaki nimuone tena hapa. Hata ni utafukuza wangapi? Huyo jirani yako mwenyewe anataka kukumaliza. Kazini kwako wapo, kote wapo. Cha msingi ni kuimarisha misuli yako ya rohoni, kujua aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao walio nje. Wafanye mbwembwe zote wanazoweza kuzifanya. Ukimjua Mungu uliye naye, oh my God, hata umemwachia mtoto nyumbani, unajua yuko malaika. Unajua hofu ndio inampaga shetani nguvu za kufanya vitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo jitahidi kujua Mungu uliye naye yukoje. Kwa hiyo hiyo amenaswa ilikwenda namna hiyo ya kwamba msichana wa kazi anataka kuwaua, kusambaratisha. Unajua alikuwa anaonyesha kwa vitendo, Anaonyesha kama anataka kukata shingo, kwamba mimi mission ya kuja kwenye hii nyumba ni uwe mtu. Na hebu fikiria umemwacha nyumbani, sitatamani umkurupushe saa hiyo hiyo, lakini kumbe ni vitu vinaenda kwenye ulimwengu wa roho, na hata kuvitatua tunakivitatua kiroho. Kwa hiyo sitaki kusikia watu eti wamegombana kwa sababu ya amenaswa imesikika. Sisi, mimi ndio maana nawafundisha vizuri sana kwamba unaposikia haya mambo usipigane kimwili. Ukienda kimwili umemalizwa. Haya, tukaona amenasa nyingine. Anasema huyu alikuja ni mjamzito, akakuta ujauzito wake unapungua. Unaona, wanasema tunataka kuua. Unaona, shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Na ninapenda sana, unajua ninapoombea watu nimekuja kugundua mateso mengi tunayapitia kwa sababu ya kutomjua Mungu, ya kutomheshimu Mungu wetu, kumtanguliza mengi Mungu. Wengi kwa sababu ya bima za afya walizonazo, kwa hiyo yeye anaona kituo cha kwanza, msaada wa kwanza ni hospitali. Kwanza sijaitumia sana bima yangu ya afya, ngoja niende. Kwani sifa kuugua? Kuwa na bima ya afya ni vizuri, lakini sasa sio ndio unamsahau Mungu kama Wamarekani wanaona matatizo yote tayari tunao uwezo wa kuyatatua. Sasa Mungu wa nini? Nasema mshirikishe Mungu. Kuna maoperation nimeyapata, hamkutakiwa kufanyiwa hayo maoperation. Kuna watu wamekatwa, hawakutakiwa kukatwa hivyo vitu. Ungeenda tu kwa Mungu mambo yangeisha. Jana alikuja mama mmoja, alimleta binti wake mmoja, alikuwa anakakamaa kama ana kifafa. Yaani kila siku lazima itokee hali ya namna hiyo. Anakakamaa, anauma meno akikaa hapo, mpaka shuleni walikuwa wamemuondoa. Lakini baada ya kumwombea amerudi hapa. Mama anasema, mtumishi, nashindwa nimpe nini huyu Mungu wangu? Nashindwa nitoe kitu gani? Mtoto amenitesa. Lakini sasa ni kama wiki ya pili hakuna kitu ya namna hiyo imetokea. Analala vizuri, anaamka vizuri. Mwingine niliomba naye wiki lililopita, tulikuwa tunaomba, amekuja na anasema, mtumishi, nina digrii zangu mbili, masters, nimesoma mambo na nimefaulu vizuri, nimekaa sijui miaka mingapi, kama mitatu hivi, hapati kazi, na ana ndugu wenye uwezo wanaweza kumuunganishia popote, anakwambia kazi zimegoma. Akasema, mtumishi, nashindwa kuelewa shida ni nini. Tukashikana mikono, akapigwa down, umenaswa ikaanza hapo, akatapika vya kutosha, akainuka. Walikuwa na mume wake, mume wake akasema, he, hii kitu mbona sijaiona? Na yeye alikuwa ameokoka vizuri. Tena unajua wapendwa agaragazwe chini, umwambia na wengine wanaogopa mpaka kumuona Asajili, anajua kule nisije nikapi. Unajua ni Mungu anayefanya, ni Roho Mtakatifu anafungua watu jinsi anavyotaka. Sasa baada jana amekuja usiku hapa na mume wake, anasema, mtumishi, nimeitwa kazini, document tena serikalini. Anasema nilipokuwa napeleka zile application zangu, wengine walikuwa ni ndugu zangu, zilikuwa zinasahaulika. Anasema mpaka ninafika wanasema, wewe uliwahi kuja kuomba hapa? Lakini baada tu ya maombi Mungu amefanya mambo ya ajabu. Kuna vitu vinakutesa kwa sababu tu hujamweka Mungu mbele katika hicho unacho hangaikia. Nasema unaweza uzunguke mitaa yote mpaka soli zikaisha viatu, unatafuta kazi, lakini ukimtafuta Mungu wako kwa moyo wako wote, Nisisitize, mtafute Mungu kwa moyo wote, maana ukipapasa papasa hujui wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Kuna wengine mkipata kazi ni hatarishi. Kwa hiyo kuzimu yote imeweka majeshi yake yote hapo kuhakikisha upati kazi, hela haingii mfukoni, wanakudhibiti hasa. Kwa hiyo na wewe maombi yako hayatakiwi ya kitoto, lazima ufanye maombi ya uhakika. Bwana asifiwe. Haya mambo na kufundisha vita vya kiroho, mambo ya kusema oh, Sasa nimeomba sana, nimekata tamaa. Yesu alisema ombeni mpaka pale furaha yenu itakapokuwa timilifu. No, yani furaha, yani ufurahi sasa useme inatosha. Na ukiwa duniani ina maana ni kuomba tu. Maisha yako yawe ni ya maombi. Na Morning Glory nimeelezea maombi maana yake nini? Maombi si kwa sababu una shida. Maombi ni kwenda mbinguni kusaka mapenzi ya Mungu ili uyajue. Kuna faili lako liko mbinguni, ukalipekua pekua, ala, kumbe nilitakiwa niwe na gari, ala, kumbe kosta ya kanisa la hewani ilitakiwa iwe tayari imeshafika, ala, kumbe nani. Yaani ukienda kule mbinguni ndio unakuta mafaili yako, vitu ulivyotakiwa kuwa navyo. Una kagari kamoja, una kagorofa kamoja, unatishia watu. Kumbe ulitakiwa uwe na magorofa kama 10 hivi. Ngoja ukifika mbinguni itabidi wengine watandikwe viboko. Ulifanya uzembe gani kule duniani? Maombi ndiyo yanasababisha neema zile ambazo ziko mbinguni, lile faili lililoko mbinguni liwe sawasawa na faili la hapa duniani. Sasa unakuta faili la duniani limechanwa chanwa na wachawi, wamechukua peji zingine wametumia huko. Sasa tunapoingia kwenye maombi ndio tunarudi kule kule mbinguni kwamba lile faili original lilikuwa na vitu gani vya kwangu. Mungu anakuambia wewe ulistahili kuwa na hiki, ulistahili kuwa na hiki. Haya maombi, Unaanza kushusha. Ndio maana Yesu akasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko ilivyo mbinguni. Haya ndio maombi. Maombi kuhakikisha mkate wa kila siku unao. Halafu uwe na wewe mtu mwenye kusamehe, utusamehe deni kama sisi tunavyosamehe. Mtu anakudai unakomaa naye mpaka kumweka ndani. Lakini kumbe samehe kama wengine wanavyo. Utasamehewa kutokana na wewe jinsi unavyosamehe wengine. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Wewe unataka Mungu akuhurumie wakati unawachukia watu. Yes. Sasa hizo ndizo siri za ambazo tunazipata kupitia amenaswa tunapofunuliwa utendaji wa shetani. Umemsikia pale pepo anasema tulikudanganya, tumeondoka, kumbe hatujaondoka. Mimi ninajuaga sisikilizi pepo kwamba ameondoka ndio niseme ameondoka kweli. Namsikiliza Roho Mtakatifu. Maana nikwambia nyinyi mliondoka. Walitaka niwakubalie kwamba wana uwezo wa kunidanganya. Hawana uwezo. Ndio akabadilisha akasema tulienda kwenye kikao, tukakaa, tukaona hapana, huyu mtu hawezi, hatuwezi haiwezekani tukamwachia hivi hivi. Tukarudi tena. Ndio nikawauliza mlirudi kwa njia gani? Maana unakuta mtu mwingine umemwombea anaanza kurudi. Hivi kweli imeondoka? Hebu ngoja kama naona dalili, kumbe bado ipo. Hapo ni pepo alikuwa ameshaondoka, lakini wewe mwenyewe umemkaribisha. Umemkaribisha. Kumbuka pepo akitoka, ukikemea anatoka. Ndio maana Yesu akasema ukiwaambia mlima huu toka, ukatupe baharini, na usiwe na shaka, itatokea kama ulivyosema. Kwa hiyo ninapomwamuru pepo ndani yako toka, mwachie. Usianze kusema hey, haya nimemwombea mama mmoja asubuhi, namwombea tumemaliza. Anasema mtumishi, uendelee tu kuniombea vifungo vyangu. Nikasema vifungo gani tena? Tumetoka kukufungua saa hizi, bado nasema vifungo vyangu, vifungo vyangu. Lazima tuwe na maneno yenye imani, maneno ambayo yataaibisha shetani. Unajua shetani anacheza na akili yako. Yule ni baba wa uongo, yaani ndio founder mwenyewe wa kudanganya. Anaweza akakudanganya unaangalia kwa macho. Anaweza kudanganya na una pressure. Alikuja mama mmoja amekuja hapa control, amelegea, yani ameanguka chini, watu wanampisha mpaka kiti, anagaragara kabisa. Yani mi ndani moyoni mwangu nasikia kucheka, badala ya kusema jamani tumuhudumie emergency case, yani nasikia kucheka ndani. Nikamwangalia, naendelea na huduma zingine.
Yaani anajitikisa tikisa, yaani nguvu zimekwisha. Lakini baadaye nimemaliza kuhudumia wengine ndio nikamwendea. Kumshika tu. Nasikia mi Subiani, Subiani. Nikasema 1 2 3 Subiani toka. Baada ya kutoka Subiani, naona mtu kakaa amechangamka, yuko fiti kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengine shetani anakudanganya mpaka unapaniki kichwa. Uwe na mawasiliano na mbinguni. Tumia maombi sana katika kila jambo ili uyajue mapenzi ya Mungu ni nini. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu sana kuyajua. Nilisema Morning Glory nilipokuwa naendesha yale maombi, niliwaambia ya kwamba maombi ni kuwekeza. Huna hasara ukiomba. Huna hasara kabisa. Omba tu. Kuna siku hayo maombi yatajibiwa huko mahali ambapo hukutegemea. Mungu anajibu. Ili mradi ni maombi ambayo yanatokana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Basi hizo ni amenaswa ambazo nilikuwa ninakuelezea kidogo ya vile ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Okay, tunaendelea na kitabu chetu cha Ufunuo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia mambo yaliyopita. Kupitia kitabu cha Ufunuo tumeona kabisa jinsi joka alivyotupwa. Shetani yule joka alivyotupwa duniani, ni vitu vilitendeka miaka maelfu iliyopita, lakini kitabu cha Ufunuo kimetuambia. Kupitia kitabu cha Ufunuo tunaambiwa habari za mambo yaliyopo sasa. Tunaelezwa ni nini kinaendelea saa hizi hapa duniani. Hizi harakati za umoja umoja, sijui umoja wa nini, umoja wa nini. Tunaona ya kwamba ni maandalizi ya mpinga Kristo. Tunapoona vimambo vya chipu, sijui mtu anachomwa kwenye kipaji cha uso. Siku hizi kuna viwanja vya ndege ambavyo ukipita tu, ukiangalia tu hivi ile screen utakuta welcome Asajile. Unaona? Kwa hiyo tupo kwenye nyakati ambazo ni za teknolojia ya hali ya juu. Sasa tunamuelewa vizuri Yohana alivyokuwa anaviona, ingawa yeye aliona kwa namna nyingine. Yeye akiona helikopta alikuwa anasema niliona nzige wanaruka. Yeye kwa wakati huo alikuwa hawezi kupambanua vitu vya namna hiyo. Lakini sisi katika nyakati tulizonazo, nyakati tulizonazo tumeanza kuelewa vizuri sana. Na ndio maana anasema heri anayesoma kitabu hiki cha Ufunuo, kwa sababu kuna mambo tayari yanaendelea. Naona wengi mnasikia jinsi ya kwamba oh, dini moja, jamani, dini moja, dunia iwe kama kijiji, tuungane wote pamoja. Vyote hivi ni maandalizi ya mpinga Kristo. Anaangalia namna gani ataidhibiti dunia yote kwenye mkono wake, ingawa hataweza kuitawala dunia yote. Ni mwanaume mmoja tu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, ndio atakuja kuitawala dunia kwa miaka 1000. Nasema kila kijiji, kila kamji katafikiwa na uweza wa huyo simba wa kabila la Yuda. Lakini huyo mpinga Kristo atajaribu. Kwa nyinyi ambao mtabaki, unaweza ukakomaa ukajificha mahali, lakini utapata mateso makali sana kipindi hicho cha tuliona jana ya kwamba ya mapigo yanaanza kutoka katika kitabu cha Ufunuo 16. Mapigo Mungu anaanza kupiga, na ghadhabu ya Mungu sasa hivi imehifadhiwa. Sasa hivi Mungu hapigi jamani. Ghadhabu yake ameihifadhi mahali. Kama kuna store, uliona lilikuwepo hekalu ambalo lilikuwa linatunza zile ghadhabu. Hekalu likafunguliwa, malaika wakaanza kutoka na mabakuli. Wanapiga mtu mpaka wanashangilia, wanasema kweli hiki kipigo kina anastahili kupigwa kipigo hiki, maana amemwaga damu za watu wengi.
Tuliishia hapo katika kitabu cha Ufunuo 16. Malaika wanashusha vitasa duniani. Mabakuli ya ghadhabu za Mungu yanamwagwa. Nasema hiyo itakuwa mwishoni kabisa wa ile miaka 7 ya dhiki kuu. Kwa sababu katika kitabu cha Kutoka 7 na 8 tumeona yale mapigo 10 ya Wamisri yalidumu kama mwezi. Sasa haya mapigo 7 inaonekana ni mwezi wa mwisho mwisho wa zile siku 7, ile miaka 7 ya mpinga Kristo. Kumbuka, baada ya miaka 7 ya mpinga Kristo ndipo Yesu atarejea. Lakini hebu tuendelee. Nitarudia kwa haraka haraka ile mistari ya tuliyoiangalia jana. Na nasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika 7, enendeni mkavimimine vile vitasa 7 vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza. Sasa hapa ni ghadhabu ya Mungu. Sio kwamba mpinga Kristo ndio anatesa watu. Sasa hivi ni mpinga Kristo anateswa. Anasema akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Kumbuka, ghadhabu ya Mungu inawapiga hawa, haiwapigi watu ambao anasema wenye chapa ndio walikuwa wanapigizwa sasa kwenye hiyo lala salama. Ina maana walio mwabudu mpinga Kristo, waliopigwa chapa hizo ndio sasa wanapokea kipigo. Hizo ndizo zinaitwa ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu. Lakini kipindi hiki tulicho nacho sio cha ghadhabu ya Mungu. Kipindi hiki kinaitwa neema ya Mungu. Ni kipindi cha neema. Ndio maana nasema neema ya Mungu imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya na kuziacha tamaa za dunia. Kuokoka, wengi utasikia nikiokoka inawezekanaje kuokoka duniani? Kuokoka ni kupokea uwezo kutoka kwa Mungu wa kukusaidia kuishi maisha matakatifu. Bila kuokoka ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu. Unaweza ukajitahidi, lakini huna nguvu ya kukuwezesha. Ndio maana wengine hawajaokoka, lakini unakuta matendo yao ni mazuri, yani vitu vyao, yani wanajitahidi kufanya vizuri, lakini bila lazima uokoke. Kuokoka ni neema ya Mungu ambayo inaanza kukufundisha Mungu anataka nini, Mungu anapenda nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha neema. Hiki ninachokusomea hapa ni kipindi kinaitwa cha ghadhabu ya Mungu. Kumbe kwenye neema, ukicheza na neema itakupata ghadhabu. Ndio maana sehemu nyingine anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu ni kitu cha kukijali, ni kitu cha kukifanyia kazi. Mstari wa 3 anasema, na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Imagine hiyo harufu, samaki wote wafe baharini, manyangumi, makobe, manini vife baharini. Hiyo harufu ni mbaya kupita kawaida. Unaona? Na haya makombora inasemekana hayatapiga dunia nzima, yatalenga sana kwenye territory, kwenye maeneo ya mpinga Kristo. Na kama tulivyosikia mwanzo, mpinga Kristo inaonekana atatokea maeneo ya European Union. Kule kuna Mediterranean Sea, bahari ya Mediterranean. Kule nafikiri hiyo bahari ndio damu itageuka kuwa damu, vitu vyake vyote vitaoza. Sasa harufu ambayo itatoka itakuwa ni shombo ya hatari sana duniani, hapata kalika mpinga Kristo akihaha na watu wake. Anasema nami nikamsikia, mstari wa 5, malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuweko, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Anampongeza Mungu kwa hukumu yake. Anasema kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nao umewapa damu wainywe, nao wameistahili. Haleluya. Mstari wa 7 anasema nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Umesikia? Madhabahu huwa inaongea. Sasa sijui wewe madhabahu yako huwa inaongea mambo gani? Ukiona madhabahu inatamka malaana tu, madhabahu haina baraka. Madhabahu inayosema wewe ukiondoka hapa utakufa, hiyo ni madhabahu inayoua. Kaa chonjo na madhabahu za aina hiyo. Lakini madhabahu huwa zinaongea baraka, zinaongea neema. Anasema mstari wa 8, na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu. Oh, hapa ndipo tunakutana na mioyo isiyo na toba. Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo haya, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Je, katika nyakati tulizo nazo hawapo watu wa namna hii ambao wanamtukana Mungu, hawampi Mungu utukufu, wanajiona wao ndio wao. Unaona? Mstari wa 9 10 anasema na huyo wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Oh my God. Si wewe unasema ukiumia mtu anauma meno. Sasa hiyo itakuwa sio meno tu. Yaani mtu anautafuna ulimi, anaona ni nafuu kuliko maumivu anayoyapitia. Wangapi wamewahi kujing'ata ulimi? Sasa kipindi hicho cha ziki kuu sio utajing'ata, utautafuna ulimi kama Big G. Yeah. Unajua Biblia inajaribu kutuonyesha mambo haya, kuonyesha kwamba mateso yatakuwa makali kiasi gani. Sasa huyo wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Inapelekwa mpaka kwenye kiti chake cha enzi. Ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Ni giza na ni maumivu. Anasema wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hakuyatubia matendo yao. Unaona, mapigo yanakuja, mtu anamtukana Mungu. Unapita kwenye matatizo, changamoto, baadaye ya kumrudia Mungu unamlaumu Mungu. Mungu, kwa nini umenifanyia hivi? Mungu, kwa nini umefe? Biblia inaeleza wazi kabisa, vipigo ni vikali, bado watu wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Kumbe kuna wakati tunapitishwa kwenye changamoto fulani ili tu tutubu, tufikirie toba. Katika kitabu cha Ufunuo huko nyuma tuliona kwamba anasema kumbuka ni wapi ulipoangukia, ukatubu, uyakumbuke matendo yako ya kwanza. Kuna watu wanapita kwenye changamoto nzito, Mungu ameziruhusu tu hizo ili tu ufike mahali useme do, hivi maisha haya ninayoyaishi kweli? Mbona kuna vitu nimeviacha? Mbona siendi sawa sawa na neno la Mungu? Lakini kipigo hiki walipigwa, lakini bado inasemekana walimtukana Mungu. Ilikuwa na tafakari. Badala wengine, unajua wengine shida zikitokea ndio kwanza wanaanza jamani, maombi ya toba, maombi ya kufunga. Hawa ndio kwanza wanamtukana Mungu. Jamani, anasema wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Kuna watu hata sasa wanapopata maumivu wanamtukana Mungu. Unajua unamtukanaje Mungu? Kuanza kuwaza mawazo ya kiupumbavu. Mwingine anasema basi kama wokovu ndio namna hii naacha. Huko ni kumtukana Mungu.
Oh, mambo ya kuokoka, mbona nimekaa sijaolewa tu, labda ni sababu ya kuokoka ndio maana. Basi heri nizae tu popote. Ni kumtukana Mungu. Nasema tulia tu mbele za Mungu, atafanya. Unapoona unapitia kwenye changamoto, ndio wakati wako wa kukaribu karibu na Mungu, kukaa karibu na Mungu. Hakuna kitu atakusemesha. Mwanangu, unapita hapa mahali umenisahau. Mungu kwa kipindi hiki anaongea kwa lugha ya upole na ya ukarimu sana, lakini wakati wa ghadhabu yake hakuna rangi utaona. Anasema mstari wa 12, na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, na maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Unaona, kwenye ili pigo la sita, kitasa kiliposhuka ule mto ulikauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Unayajua mawio ya jua? Mawio ya jua ni mashariki. Kwa hiyo kutakuwa na wafalme wanatoka kule na majeshi yao kutaka kupigana na Mwisraeli. Ndio ukisikia vita inaitwa Armagedonia. Armagedonia. Hiyo ndio vita ya mwisho itapiganwa na majeshi. Sasa huu mto Frati mkubwa unakaushwa. Ili ni pigo la sita. Huu mto utakauka na maji yake yakikauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao mawio ya jua. Wanatoka mashariki. Kuna vikosi vya majeshi vitatoka China, Urusi. Urusi ni mashariki huko, mashariki ya mbali. Ndio unaona wale mamajusi walitokea huko mashariki ya mbali kuifuatilia nyota. Sasa hata haya majeshi yatatokea huko nchi ya Russia. Unamuona Urusi sasa hivi anafanyia zoezi hiyo kupiga piga Ukraine, ni kama wanafanya mazoezi ya silaha zao, ili ikifika kipindi cha mpinga Kristo wanajiandaa kwa ajili ya vita ya Armagedonia. Unaona? Ni ndio maana unakuta wana silaha za hatari, silaha za maangamizi. Zote hizo tunaona hapa kwenye Ufunuo. Anasema Ufunuo hii mstari wa 12, huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Kuna njia itatengenezwa kuja kwenye bonde na ambalo vita vitapiganwa na Yesu atarudi wakati vita imekolea hapa duniani. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Unaona hapa kuna utatu muovu. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanywa fanana na vyura. Kwa hiyo ukiota ndoto chura kwenye ulimwengu wa roho ni roho chafu hiyo. Usije ukaona nimeota chura, sijui maana yake nini. Ni roho chafu, kemea. Zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hiyo hapa tunamuona mnyama, tunamuona joka, tunamuona nabii wa uongo. Ni utatu muovu. Anasema mstari wa 14, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Unaona hili joka limetoa kuna roho za uchafu zinafanana na vyura. Hizi roho unajua zinaenda kufanya nini? Zinaenda, anasema hizo, mstari wa 14, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Unajua ni watu watakao kuwa wanafanya. Usitishike na hayo maneno, mnyama, sijui joka. Ni watu ila watakuwa wanapewa nguvu na joka. Unakuta ni rais, kama mfano sasa hivi natoa mfano rais wa Urusi Putin anakusanya jeshi lake, anaenda kumpiga Ukraine. Amepewa nguvu na joka. Kuna mawazo tu yamemwijia tu, hebu tukachakaze ka Ukraine. Ni wazo la joka limeingia ndani yake. Kwa hiyo watakuwa ni marais tunaowafahamu kabisa, lakini roho za vyura zitatoka kwa yule joka zikiwaendea. Anasema ni roho chafu, na hizo roho zinaongea. Mtu anafikiri ni mawazo yake, lakini kuna roho zinaongea ndani yake. Anasema hizo ndizo roho za mashetani zikifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita. Inawaambia sasa wafalme, fanya vita. Rais wa nchi kadhaa, nchi fulani, fanya vita na yule rais wa kule. Ni maroho tu yanaibuka. Ndio maana kama kanisa tukiwa hapa, unapoona tetesi za vita, labda anza kupiga, ni roho tu kutoka kuzimu zimemvamia yule rais, zimemvamia. Sasa sisi tukiwepo katika ulimwengu kama kanisa, tuna uwezo wa kudhibiti, wa kuzuia vita visiendelee. Tuna uwezo wa kuzuia watu wasipigane. Unayo nafasi ya kutamka kitu kwamba hapana, ile vita inayoendelea Ukraine na Russia, hapana, Urusi tulia kwanza mpaka wa ile miaka 7 ndio mtaanza kupigana huko. Kanisa tupo, alafu mnaanza vita ya nini? Ndio maana unakuta mpaka mafuta yanaanza kupanda bei, watu wanaanza uchumi umepigwa, uchumi una shida. Nini? Hamjaomba, ombeni. Nasema tunatakiwa kuomba, la sivyo mpinga Kristo atafurukuta na aanze kulitesa kanisa. Tunatakiwa kuhubiri Injili Bwana. Huu ni wakati mazingira yanatakiwa yaweke sawa sawa, kuhubiri Injili iende kila mahali. Kuna mtu aliniambia, sijazifuatilia hizi habari vizuri, kwamba sasa hivi kuna baadhi ya nchi zimeanza kufuta visa, kwamba hakuna visa, unaingia tu, unapita tu. Yes, yote haya ni mambo ya kurahisisha mambo, Injili iende mbele. Hata huu mtandawazi kweli utatumiwa na mpinga Kristo kudhibiti watu kisawasawa, lakini kwa sasa hivi nakwambia Facebook tumo, YouTube tumo, sijui short, TikTok tumo, kila kona tunapenya, tunaihubiri Injili. Maana sisi ndio kanisa, sisi ndio watawala wa ulimwengu huu kwa nyakati tulizo nazo. Haleluya. Kwa hiyo hizi roho zinatoka kwa yule joka, ni roho za mashetani zinawaingia maraisi wa nchi. Hapa limetumika neno wafalme, enzi hizo maraisi walikuwa hawajulikani. Sasa tutumie neno basi maraisi. Rais wa Marekani, sijui rais wa Uingereza, rais wa wapi, anajazwa majoka mle kichwani. Unakuta tu anafanya maamuzi ya ajabu ajabu tu. Unaona? Anasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Yes, hapa nimedaka kitu kingine. Kumbe rais anaweza liroho likatoka kwa mashetani likaongea naye akafanya maamuzi kutoka kwa shetani. Kumbe ndio maana tunatakiwa kumwombea rais sana, ili haya maroho ya mashetani yasije yakamwendea kumshauri kitu chochote. Kwa hiyo unao mzigo wa kumwombea rais wetu Mama Samia, maana maroho yakimuingia yule mtateseka wote, na roho nzuri zikimuingia kutoka kwa Mungu, ina maana atafanya vitu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yaani mbingu zitaashiria vitu, utakuta rais ndio anavitamka. Unakuta nchi yetu itapona kwenye mambo mengi kwa sababu rais anapata data kutoka mbinguni. Na ni nani anayemwezesha? Ni wewe unaofahamu vizuri ulimwengu wa roho. Unapoomba kwa ajili ya rais, maamuzi yake yanatoka kwenye mapenzi ya Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna roho za mashetani Zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mstari wa 15 anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Mstari wa 16, wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Unajua hii 15 imewekwa kwenye mabano, yaani anaonyesha tu kwamba da, ngoja niwakumbushe hiki kipigo kitakuwa kibaya sana kwa ulimwengu. Niwakumbushe kanisa tu waliopo, yaani ndio maana wamekuwekea mabraketi pale, ni kama vile amechomekea kakitu katikati ya vitu vinavyoendelea. Amesema hebu hii point niichomekee hapa. Wakati haya majoka joka anawapa akili maraisi kwamba kusanya, yaani unakuta China amekusanya kikosi chake. Kipindi kile tunaangalia majeshi, jeshi kubwa kuliko yote duniani, tuliona jeshi la China ndio lina, walisema wana milioni 100, milioni 100 wanajeshi wa kwenda kwa chini. Tulipokuwa tunafanya utafiti milioni 100, lakini hao majeshi yatakuwa kama bilioni 100. Watu wanakatiza kwa mguu kutoka kule, wanakatiza kikosi cha waenda kwa miguu, ina maana na hewani zitakuwepo maroketi manini. Ndio maana unaona, ukiona, niliangalia kidogo picha Warusi wanavyotoa vifaa vyao, mpaka utasema Mungu wangu, hivi dunia patabaki kweli vikiibuka vile vita vikuu vya Harmagedoni. Hilo ni eneo linaitwa Harmagedoni, ambayo ndio vita itapiganwa hapo, ambayo haijawahi tokea. Tuliona kitabu kilichopita anasema damu itamwagika, itamwagika ya kutosha, watu watachinjana kupita kawaida. Ni majeshi ya Armageddon ya kutoka mashariki yanakuja kukutana na majeshi mengine huku, wakiwemo Waisraeli. Sasa wanapambana, maana hawataki kumwabudu yule mpinga Kristo. Israeli ndio watakuwa watata kipindi hicho, maana wamegundua kwamba no, huyu jamaa sio. Sasa na unaelewa anayeongoza duniani kwa teknolojia ya juu ya kijeshi ni Mwisraeli. Sasa hapo ndio vitapambana, Mrusi na Mchina na wengineo huko watakusanyana, wanakuja. Alafu na Mwisraeli mwenyewe amejipanga kisawasawa, anasema hapigwi mtu hapa. Hayo mambo yatakuwa wakati wa ziki kuu. Sasa ule mwezi wa mwisho wa lala salama ndio vita vitaumana. Kama unabisha, angalia tu Ukraine na Urusi jinsi wanavyochakaza pale. Hizo ni trailer tu. Sasa itakuwa katika kipindi hicho cha ziki kuu. Wakati huo anasema kuna kahinti pale kama bano kale, hebu nikarudie, kana maana kubwa sana, kana maana kubwa sana. Anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Unajua ina maana gani? Yesu awamu hii hatakuja kama mwivi. Wakati wa Harmagedoni hatakuja kama mwivi. Anakuja kama mwivi kulinyakua kanisa. Ndio maana akaweka mabano pale kwamba ni vizuri unyakuliwe ndugu yangu, kuliko ukaaibika katika kipindi hiki cha ziki kuu. Ndio maana anasema tazama naja kama mwivi, yaani kama anakunong'oneza kwamba umeiona hiyo ishu inayokuja mbele yako, nakupa onyo, angalizo, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye kuyatunza mavazi yake. Hiki ndicho kitakachotufanya tunyakuliwe. Kitu kitakacholifanya kanisa linyakuliwe ni mavazi. Ndio maana anasema ukisoma pale kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:2 anasema anataka vazi lako lisiwe na kunyanzi, Lisiwe na doa, lisiwe na hila. Ndio maana hapa anatuonya, anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Mwizi unajua anaingia saa ngapi? Ghafla unakuta tu ngaa geti ile, unashtuka yuko ndani. Nasema atakuja kama mwivi, saa usiodhani. Hii ni kunyakuliwa. Ile tunayosema parapanda italia, yani tutawaona mawinguni akishuka, kila jicho litamwona. Ndio hii ya awamu ya pili. Awamu ya kwanza ya kunyakuliwa, yani itakuja ni papap, watu wameondoka, watu hawapo duniani, tabaki kutangaziana. Wale watu ambao wanasema kwamba ndio wale ambao walikuwa wameokoka, sasa hatuwaoni jamani, mnakanyagana huko. Lakini kunyakuliwa ndio huku amekuchomekea hapa, anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Nasema kesha, mtafute Mungu. Maana ya kukesha sio kwamba ndio ukae unaangalia usiku na mchana. Hakikisha unakuwa mtu wa maombi kila wakati. Nguvu ya maombi isipungue. Nimepata kesi nyingi sana, watu wanasema mtumishi, sisikii kuomba, nguvu ya maombi imekwisha. Mtumishi, sisikii kuomba, sisikii kuomba. Mpaka najiuliza ni nini kinaendelea kwenye kanisa. Ni roho ya mpinga Kristo. Unapoona kiu ya maombi imekatika kwako, ni roho ya mpinga Kristo imekuvamia. Kama ukisikia dalili fulani, unakimbia haraka hospitali. Unapoona unakosa maombi, hujisikii kuomba, ni dalili ya hatari. Wamama wenye mimba huwa naambiwa ukiona damu inatoka, hiyo ni dalili ya hatari. Nilikuwa nasikiliza kipindi cha Kimaro hapa na ndugu yake, yule dokta alikuwa anaelezea mimba, dalili za hatari. Ukiona damu imetoka, ujue ni dalili ya hatari. Yaani kituo cha kwanza ni hospitali, haraka. Sasa nakwambia kwa kanisa kunyakuliwa, dalili ya hatari, dalili ya hatari ni kukosa maombi. Yaani ukikosa, huna appetite ya maombi, kunena mpaka uje kanisani ndio unanena. Hey, hey. Nakwambia anakuja kama mwivi, na ametupa angalizo. Anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye. Kukesha ni nini? Kukesha ni rima tanaka bolomo shandara manteneke. Kila wakati Roho Mtakatifu anatokota ndani yako, yaani unasikia kama vitu vinatokota huku ndani. Hiyo ndio hali ya kukesha. Sio naenda kanisani, jamani, tuimbe wimbo wa kuita uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Unatakiwa uwe na Mungu kila wakati. Upo kazini, uwepo wa Bwana uko. Nasema uko kwenye biashara, uwepo wa Bwana upo. Nasema uko ndani ya nyumba, uwepo wa Bwana upo. Mko ndani, uwepo wa Bwana upo. Maana ukitoka kwenye uwepo wa Bwana halafu Yesu aje sasa ghafla, wewe utabaki. Ndio maana anatupa onyo kwenye haya mabraketi kwamba tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Tunza mavazi jamani. Kuna wachafuzi wanakuchafulia hilo vazi lako la wokovu. Katika ulimwengu wa roho linaonekana jeupe, linang'aa. Hebu siku moja uje umuombe Mungu, Mungu, hebu nionyeshe vazi langu la kiroho katika ulimwengu wa roho. Nasema wengine watajiona wako uchi. Wengine watakuta wamevaa vitu vya kijivu kijivu tu. Ina maana wewe ni vuguvugu. Unaona? Anasema kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Nasema kuachwa itakuwa ni aibu kuu, ni aibu. Nasema kubali aibu zote, lakini si aibu ya kuachwa kanisa likinyakuliwa. Ni aibu ambayo hujawahi kuisikia. Ni zaidi ya watu kuja kukuvunjia, kukukamata kwa sababu ya madeni. Hiyo aibu ni cha mtoto. Kama ukisikia kuna aibu yoyote hapa duniani, iko aibu mbaya kuliko aibu zote, Ni aibu ya kuachwa kanisa likinyakuliwa. Hiyo aibu ni mbaya kupita kawaida. Oh, tuombe. Nataka kuomba kwa ajili ya mtu ambaye hajaokoka na anasikiliza haya mafundisho, hajaokoka au ameokoka lakini amerudi nyuma, anajijua kabisa maisha yangu hayafai mbele za Mungu. Nasema atakuja kama mwivi. Kwa hiyo nitaenda kuomba sala ya toba. Omba, usirudie tu kama kasuku, omba kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari zako, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu. Kweli nimekukosea kwa sababu ya changamoto mbalimbali za ulimwengu huu. Nimerudi nyuma. Yesu, ninarudi kwako, unipokee kama yule baba aliyempokea mwana mpotevu. Nimezingatia moyoni mwangu, nimeona maisha ninayoyaishi hayafai mbele zako. Kama ukirudi saa hii, sistahili kunyakuliwa. Ninarejea kwako Bwana, ninaomba toba, ninageuka, ninatubu, ninageuka, nianze kuishi maisha matakatifu. Ninajua kwako kuna neema ya kuniwezesha kuishi maisha matakatifu. Kuanzia leo nijitenge na uongo, nijitenge na uzinzi, nijitenge na usengenyaji, nijitenge na mambo yote maovu. Nipokee Yesu, niwezeshe katika jina la Yesu. Navunja kila maagano niliyoyafanya kinyume na mapenzi yako. Kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nisaidie Bwana, isije nikaingia kwenye ile aibu, kwenye ile aibu mbaya kuliko aibu zote, kuachwa siku ya mwisho. Amen. Naamini umempokea Yesu. Ni furaha ya namna gani! Mbingu zinashangilia kila ninapomwongoza mtu sala ya toba, nasikia mbingu zikishangilia, nasikia kama nimetua mzigo mzito. Ndio maana natamani nikufuate popote ulipo, ili angalau nikampate mmoja atakayeokoka. Oh, nakukaribisha pale Sombetini. Inawezekana upo maeneo hayo, mwambie, mshawishi hata mtu mmoja, mwambie twende tu, kuna maombi pale, atakuja Sombetini, kanisa la Pentecost Holiness Mission, tutakuwa pale. Tutakuwepo kuanzia saa 4 asubuhi mpaka jioni, na Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni. Nimejitoa nishinde huko, ningeweza kubaki hapa kanisani, lakini nataka nisogee kidogo huko. Na wewe unayejisikia kusapoti hii huduma, ni mizuri kama nini, miguu ya wapekao habari njema. Wewe mwenye miguu mizuri, leta sadaka yako kwa ajili ya kutusapoti tunapoenda kuhubiri Injili. Hatupendi kumlemea mchungaji anayechunga lile kanisa. Tutakwenda na chakula chetu, tutakwenda na usafiri wetu, tutajaza mafuta yetu, tutafika, tutakaa pale, tutafanya huduma na tutawahudumia watu watakaokuja wa eneo hilo la Sombetini na wengine kutoka labda Morombo kule, walio maeneo ya karibu, njooni, nataka mfike pale tuombe pamoja. Wa kufunguliwa watafunguliwa. Na pia Mungu awabariki sana. Watu wameleta sabuni, wameleta sukari, wameleta viatu vya watoto, wameleta nguo za watoto. Mungu awabariki sana. Maana kabla ya kwenda kule Sombetini, tutaenda hapo Impala kwenye kituo cha watoto yatima ambacho kipo pale. Mama mmoja amejitoa, analea watoto 29, anawalea kwa mshahara wake. Tukasema hapana, tusimwache peke yake, twende tumsupport. Mama mmoja leo ameniletea bahasha, anasema hii pesa kwa ajili ya luku anayotumia. Kila mmoja fanya sehemu yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niko hapa ninaendelea kupokea hiyo misaada, na ukiweza kutuma kwenye namba yetu, namba ya mishonari ni 0743 60 58 79. Jina litakuja Asajile Masika. Narudia namba 0743 60 58 79.
Au namba ya sadaka ni 0748000171. Zote hizi ukituma sadaka yako itafika na itafanya kazi iliyokusudiwa. Namshukuru Mungu kwa ushirikiano wenu, na nitaomba kwa ajili ya watu wanaoendelea kutoa. Baba, katika jina la Yesu, tazama watu wanaotoa sadaka zao kupitia M-Pesa, kupitia kwenye simu, wanaokuja na sadaka zao mahali hapa. Mungu usiwaache, endelea kufungua maisha yao, endelea kufungua vifungo vyao. Wanaotoa kwa ajili ya watoto, usiwaache watoto wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe na Bwana, endelea kukaa katika uwepo wa Bwana. Tuonane wakati mwingine. Haleluya. Mungu awabariki na kurudia na kurudisha kwenye studio zetu za Shalom Radio 97.3 kutoka hapa Control Room, Shalom Fire Online TV. Mungu awabariki.